Yusufu Kaenda, sio Yusufu Kagoma. Mimi nimembadilisha jina, yule anaitwa Yusufu Kaenda, sio Yusufu Kagoma. Yusufu Kaenda. Mimi nilitegemea kwamba tulikomtoa Yusufu Kaenda ndio wangekuwa wanalalamika.
Lakini Fountain Gate halalamiki.
Hawalalamiki tulikomtoa Yusufu Kaenda, ila huko kwenye Yusufu Kagoma ndio watu wanalalamika.
Lakini wao wanasema kwamba hata kwenye kikosi cha pili hapati nafasi.
Ndio
Kwa nini wanalalamika?
Sasa wanamtaka wa nini? Yusufu Kaenda ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kwa sababu hawajaanza leo. Walianza kwa mchezaji mmoja anaitwa nani, wakasema sijui nani nani nani. Umeona kama mtoto Lameck Lawi. Tumemwambia tu kiroho mtakatifu, baba ubarikiwe, nenda kacheze Coastal Union. Hatunaga shida ya kumng'ang'ania mchezaji. Mtu anapotafuta riziki na familia yake, muache aende. Usimng'ang'anie mtu ambaye unakwenda kumtesa ukamzuie riziki yake. Yusufu Kaenda anatamani apande madege makubwa. Anatamani Yusufu akacheze pale na Fernandez Mavambo. Anatamani acheze na Awesu Awesu. Sasa huko nataka kumkimbiza Yusufu Kaenda, bado umri mdogo.
Na leo hii kati tupo saa 11 pale airport, alikuwa na bashasha kweli kweli akifurahi. Alikala miwani yake, simu yake ya kupangusa.
Amekwenda kukutana na Boeing 737-220.
Hatari sana hiyo.
Anakwenda kupanda ndege kubwa. Huko alikokuwa alikuwa anapanda basi kama hizi za kwetu hizi Yutong, sijui ni anakwenda Singida, anarudi, anapigwa vumbi. Kule unakwenda sehemu ambayo hata ukisema hapa nakaribia jirani na Mungu, unaenda kukutana kule na Roho Mtakatifu, kwa sababu hawajanyoka Simba leo moja kwa moja Libya. Wameenda sehemu kwanza, watapunga upepo, wapate Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wanapoingia kule, Mungu anasema nimewatuma mkafanye kazi.
Sawa.
Wale kama wakombozi, yani kama wana Israeli wanakwenda kukomboa nchi.
Sawa.
Wanaenda kuwakomboa wana Simba ambao tunahangaika leo, watu wanatusema barabarani. Ila mimi nina amani kwamba Simba anakwenda kushinda hizi.
Ndio.
Mtakuja kunambia.
Auweki hadi yote. Naona hivi yule ndugu yenu wa Yanga yule shetani Yanga, kila akiweka ahadi mnashindwa kumpa adhabu, mnamuonea huruma. Hawakati sana yule.
Ndugu yangu, kinachotusumbua sisi njaa.
Tumbo.
Njaa. Alafu mtu kama yule, mimi kugombana nilishachaga muda mrefu sana. Kugombana gombana niliacha muda mrefu sana. Sasa hivi mtu akikukorofisha, piga magoti, mwachie Mungu. Mungu mwenyewe.